Ali Mohamed, inatokea Tunduma. Kwa ajali ya hapa ni kwamba barabara nayo ni ndogo sana. Yaani barabara ni ndogo kutoka kipisi cha Mpemba stendi pale hadi kuelekea roundabout ambao ni njia panda kuelekea Zambia na Sumbawanga. Kwa hiyo barabara inatakiwa itanuliwe ianzie kutoka Mpemba hadi hapa boda ya Tunduma. Kweli hapa ajali zinatokeaga mara kwa mara. Kwa hivi wiki za hapa karibuni kama nimeshuhudia kama ajali mbili. Ilitokea moja hapo ya bajaji hapa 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 wanasema kwenye stendi ka chini hapa hapa kwenye kimti hapa Chapwa stendi ya Chapwa hapa kwenye kale ka kiupenyo tu, sio stendi ile kaupenyo. Hata hivyo, kwa sababu hii barabara ni ndogo, kuna bajaji zinatembea umomo, basi zinatembea umomo, IC, lori, kwa yani barabara ni ndogo kwa kweli, yani kiujumla ndo ajali zinavyotokea hapa. Maoni yangu mimi kama kwa sababu wanadai kuwa barabara inaanza kutengenezwa kuanzia Mbeya kuja Tunduma. Mimi ningomba kipisi kwanza cha kuanzia tu Mpemba hadi roundabout Tunduma tungekuwa nacho bora, hata wangetutengenezea 2 way au 4 way ingesaidia zaidi, kwa sababu lori ziko nyingi sana na zote zikianzia kutoka kule Mbeya zikifika hapa Tunduma, hapa inakuwa kama ndo nyumbani. Wanakuta parking zimepaki zote zimejaa lori. Kwa wanafika hapa lori zinakuta barabarani ndo zimejaa sana. Ukitoka kutoka Kipisi kile, ukitoka Mataifani kuelekea kutoka hapo custom kuelekea kule Mataifani, sometimes tunakutana na lori wamekaa barabara zote mbili wameitamia hivi. Sasa watapita wapi? Wa mabasi pamoja bajaji.
Kwa majina naitwa Francis Youngson Mwamonje. Ukiangalia kwa tuseme kwa bajaji itakiwa izipite na ni barabara vumbi kule. Ukiona kwa barabara hii unakuta malori, kosta, mabasi ya kwenda Dar, vibajaji inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo kwa bajaji itakiwa hata bajaji zenyewe zisiwe zinaenda Mpemba. Bajaji zisiende Mpemba, au kama wanataka waende Mpemba basi watanue barabara. Barabara hapo iwe pana kwamba hata bajaji kama zinaenda Mpemba kurahisisha usafiri ziende. Ila kama barabara ni haitakiwi kwamba bajaji zishuke Mpemba. Bajaji haitakiwi zishuke kwenda Mpemba.
Asante. Kwa majina naitwa Venansi Musa Mwarukunga, lakini pia ni shuhuda katika ajali iliyotokea katika hii hapa mpakani, kwenye mteremko wa mpakani kuelekea barabara ya Mpemba. Kwanza mimi nianze kwa kuishauri au kuiomba serikali kuiangalia miundombinu. Miundombinu iliyopo ya barabara katika mji wa Tunduma sio rafiki. Barabara ukiangalia ni nyembamba, uwezo wa kupishana magari mawili au matatu kwa wakati mmoja ni changamoto hili. Lakini tunaombe sana serikali watutanulie hii barabara ya Tunduma tu nini Sumbawanga au Mpemba, waitanue haraka iwezekanavyo. Tuwaombe sana kwa sababu hii barabara huwa haipiti miezi, lazima isababishe ajali. Kunakuwa na ajali zinatokea nyingi zinazogharimu maisha ya Watanzania ambao ni wachapakazi, wanalijenga taifa la Tanzania. Kumekuwa na changamoto kabisa. Kwa hiyo tuwaombe wahusika, watu wa TANROADS, tumuombe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kweli aliangalie, yani katika bajeti yake hii aiangalie na barabara ya mji wa Tunduma, aweze kuboresha miundombinu iwe rafiki, atutanulie barabara hii. Hii barabara iwe ikiwa pana, nafikiri situation za ajali zitapungua na zitaisha kabisa. Ndio hicho tu langu na shauri hicho, kwamba barabara ni nyembamba, barabara ni ndogo kabisa, haiwezi kufanya nini, kusupply vyombo vyote vikawa, kwa sababu humu kuna bajaji zinapita, kuna boda boda zinapita, kuna magari makubwa yote yanapita, lakini barabara ingekuwa pana, pengine hizi ajali zingekuwa zinaepukika, zisingekuwepo. Kwa chanzo cha ajali kinachosababisha ni miundombinu ya barabara mibovu, barabara ni nyembamba. Kutoka tu hapa Tunduma mpaka uende Igawa barabara ni nyembamba. Mbona afai watu angalie kama ilivyoangalia kwa Iringa, Makambako, baba kule ni pana. Ndio maana wakati mwingine unakuta hata masuala ya ajali yanakuwa sio sana. Kwa hiyo hicho changu, ushauri wangu ni wote kwa serikali watutanulie barabara hii ni nyembamba.